Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo vita katika eneo la Mlima Kenya vinaendelea kushika moto, ambapo sasa viongozi mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya wametangaza vita vikali dhidi ya yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa yule ambaye ni mbunge wa eneo la Mwea, namzungumzia Mary Maingi, sasa anamtaka sasa yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aweze kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na Mary Maingi, anasema kwamba sasa ni wakati umefika wa wanawake kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuongoza taifa hili la Kenya, ambapo Mary Maingi anasema kwamba Waiguru ambaye anamalizia hatamu zake za uongozi kama gavana wa Kirinyaga anafaa kuweza kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakiweka wazi kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua hafai kuweza kukua tena naibu rais ifikiapo mwaka 2027, ambapo wamekuwa wakipendekeza kwamba Ndindi Nyoro awe mgombea mwenza wa Rais William Ruto ili ifikiapo mwaka wa 2032 Ndindi Nyoro aweze kuchukua hatamu za uongozi wa taifa hili la Kenya. Sasa taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ni kwamba Mary Maingi anapendekeza kwamba Anne Waiguru anafaa kuweza kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba 2027 Anne Waiguru anafaa kuweza kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ili kuhakikisha kwamba anamshinda yule ambaye ni atakuwa mpinzani wa Rais William Ruto? Lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto akijaribu kutumia mbinu ambayo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kutumia, basi huenda mambo yakawa magumu zaidi, ambapo tuliweza kushuhudia ni kwamba Rais William Ruto aliweza kumteua yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuwa mgombea mwenza, wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aliamua kuenda na Martha Karua na akaweza kubwagwa kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2022. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba itakuwa vyema endapo Rais William Ruto atakuwa anamteua Anne Waiguru kuwa running mate wake, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?